Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisangu sitie karanga, ukawapende madui.
Hivyo wewe unajua kama Mwaija kaachika kwa sababu ya kuja kwako? Alafu Mwaija wala halazimishi kurudi kwenye ndoa yake. Badala yake namuona endelea kuja pale kwako.
Sasa wewe hapo shida yako nini?
Nyo! Unaiona mswati mwenyewe. Kama umebeba jukumu la kipofu, usiendelee kuwakandamiza. Inatakiwa uwaelekeze warudi mbilini.
Alafu Katabuga, inatakiwa utambue kitu kimoja kwamba mimi sio mtetezi wa wanawake, mimi ni mwalimu wao tu. Vile vile mimi siwezi kubeba majukumu yote ili hali wapo watu wengine katika dunia hii wanatakiwa wasimamie uwepo wa wanawake.
Muone vile Aifaa anaongea kwa nidhamu, kumbe anapotosha umma.
Una matatizo unajua wewe.
Uone na mimi na matatizo eh. Uone yeye anawaita wakoseaji bila sisi wakosewa. Uone kama anakosea. Kama yeye anataka haki, angetufundisha wote ili kila mmoja ajue eneo lake.
Akija mwambie kwamba sitakuja au nitachelewa. Kitakachosema dada ataniambia.
Kinachosemwa na mwalimu ni bora kuliko hiko unachoenda kukifanya huko, mdogo wangu. Kila kitu kina wakati wake. Usipopanga wakati wako vizuri, wakati utakugharimu.
Kumbuka mapenzi ni hisia yenye kuleta hamu mwilini, na hayo kasema huyu huyu mwalimu.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ndio una hizo hisia?
Kama sina mimi, mwenzangu atakuwa nazo tu.
Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisamvu sitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na zako. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane, wali wangu.
Sasa hivi mabibi msije, mabibi muda wenu ushapita. Wake za watu, kina mama wote, wanawake kama kawaida yetu, pale pale kwa mwalimu, tusikose. Nyie wewe kama kawaida, sawa? Msikose kwa mwalimu jioni muje, sawa? Muda haya, sawa. Wanawake, wanawake, njooni msaidie kupiga makelele huku. Wewe nyinyi ndio mnanisumbua nyinyi. Ah. Nyinyi wanawake nyinyi. Wake za watu hapo. Wewe babako hayupo naye huyo, wasije akasema hapana. Wake za watu kama kawaida. Wewe mwambie mkeo aje kwenye kikao kwa mwalimu. Umesikia? Mwangalie kwanza. Mweusi kama kunguru, umevaa nguo nyeusi nyeusi na vibaka. Wewe kunguru mabaka. Wewe mabaka mistari mistari. Ndio mabaka anaweka kifuani, kunguru wewe mabaka umekaa nyuma. Wanawake, mbona mjibu nyinyi au mmejificha kwenye kichaka? Wanawake, wasichana.
Japo kwa uchache nieleze, nieleze wali wangu, japo kwa uchache nieleze, nieleze wali wangu.
Uchache tueleze, tueleze wali wako, japo kwa uchache tueleze, tueleze.
Ah, japo kwa uchache nieleze, nieleze wali wangu, japo kwa uchache nieleze, nieleze wali wangu.
Japo kwa uchache tueleze, tueleze wali wako, japo kwa uchache tueleze, tueleze.
Ah, japo kwa uchache nieleze, nieleze wali wangu, japo kwa uchache nieleze, nieleze wali wangu.
Kwa uchache tueleze, tueleze wali wako, japo kwa uchache tueleze, tueleze wali wako.
Sawa kabisa wali wangu. Kitanda cha wanandoa ndio sehemu pekee ambayo inaweza kumaliza migogoro kama mtajua kukitumia vizuri kitanda hiko. Kitanda cha wanandoa hakipo kwa ajili ya matumizi ya usingizi tu, bali hutumika kwa mambo mbalimbali tofauti na kitanda cha wale ambao hawajaolewa. Kitanda unachotunzwa au kupewa kama mahari, nenda kakitumie kama ni sehemu ya kupanga masuala ya uzalishaji wa mali na watoto, sababu hakuna sehemu nzuri ya kupanga na mumeo kama kitandani. Bila shaka wengi mlikopo hamjui maana ya mahali ya kitanda, si ndio? Sasa hiyo ndiyo maana yake.
Yaani itakuwa hajabu sana kama mtu umeolewa kwa mahali ya kitanda alafu mnaenda kupanga mambo ya maendeleo mkiwa kwenye kiti. Sababu kuna umaridadi mkubwa wa kukaa kitandani wawili mkajadili namna ya kujenga familia. Lakini sidhani kama kuna picha nzuri ya kulala kwenye kiti alafu mkajadili namna ya kujenga familia bora. Sababu tafasiri ya ndoa ni watu wawili wenye jinsia tofauti ambao sio ndugu, waliokomaa na kupevuka kiakili na wakaamua kukaa pamoja. Chujio, sema.
Mwalimu, ukiachilia mbali kitanda, nje ya kitanda ni nini hasa huwa mnapenda nyinyi wanaume?
Swali zuri. Cha kwanza, chunga mdomo wako. Kuwa mnyenyekevu kwa mumeo. Sisi wanaume huwa tunapenda kuwatazama wake zetu wakiwa katika sura ya tabasamu. Mume akirudi akikukuta umenuna, basi ukutazama katika picha ya bibi kizee. Lakini akirudi akikukuta umetabasamu, ukutazama katika picha ya kigoli. Mampito,
Mwalimu, mbona nimewahi kusikia kwamba wanaume hawatabiriki? Sababu mwanaume anaweza kakuacha kwa tatizo ambalo linasuluhishika kabisa.
ni kweli kabisa. Hata mimi huwa nawaambia wanaume wenzangu kwamba kama itafikia hatua utakaa na mwanamke miaka 3 bila kufanya jambo lolote la maendeleo, basi achaneni. Mnachojisahau ni kwamba mbinu ambayo halitumia mumeo katika kukupata wewe, anapohitaji kuongeza mke mwingine, anatakiwa afanye vivyo hivyo kama alivyofanya kwako. Wali wangu, kumbukeni, ubwabwa bila maharage ni matumizi mabaya ya mchele. Hivi wale mliofundwa na wanawake wenzenu, mliambiwa mkiingia kwenye ndoa muende mkawachukie wake wenza? Kilichokosewa mwanzo ni mwanamke kumfundisha mwanamke mwenzie jinsi ya kuishi na mwanaume ambaye yeye mwenyewe hamjui. Hii yote ilitokana na kupinga mafundisho ya babu yangu sababu ya ulemavu wake. Matokeo yake anakwambia fukiza udi chumbani, mwanaume ana mashetani, hujaachika. Kungwi mzuri ni yule mwanamke aliyeachwa na mwanaume unayetaka kuolewa naye, sababu yeye anamjua vizuri mwanaume wako.
Mbona wewe unapenda sisi tuwe wanyenyekevu kwa kila jambo?
Sawa. Siku moja simu ya muumini iliita kwa bahati mbaya katika nyumba ya ibada. Kiongozi wa ibada alitoa karipio akimwelezea jamaa huyo kuwa ni mfano wa waumini wazembe. Waumini wengine walilaumu baada ya ibada kwa kusababishiwa usumbufu wakati wa ibada yao. Mkewe naye hakubaki nyuma. Aliporudi nyumbani tu akaendelea kumueleza uzembe wake alioufanya huko ibadani. Ndugu wengine nao walitikisa vichwa kuonesha kukerwa kwa jambo hilo alilolifanya. Jamaa alionekana kufedheheka, kuaibika na kudhalilika sana. Jioni ile yule mtu aliona bora akanywe pombe huko kilabuni. Kwa kuwa hakuwa mzoefu, alijikuta anamwaga kinywaji chake mezani. Chupa ilidondoka kwa bahati mbaya tu na kuwamwagikia baadhi ya walevi waliopo pale kilabuni. Wale waliomwagikiwa na kinywaji chake walimkimbilia. Basi yeye akafumba macho akidhani kwamba atazabwa vibao au kuambiwa maneno makali. Badala yake wakamuuliza tu, vipi, umeumizwa na vipande vya chupa iliyovunjika?
Ehe, ikawaje?
Akaja mhudumu akampa pole na kitambaa ajisafishe. Ndipo kiongozi wa kilabu kile alifika kumpa kinywaji kingine kama fidia ya kinywaji kilichomwagika. Mwanamama huyo kiongozi wa kilabu kile alimkaribia na kumpiga busu, kisha akamwambia, usihofu, hakuna aliyekamilika.
Tangu siku hiyo huyu jamaa hajaacha kwenda kilabuni.
Haya mambo ya mikusanyiko kwa wanawake zinawekewa sheria nyingi za utetezi. Sababu ukisikia vikoba mikusanyiko, dawati la kijinsia mikusanyiko, wanawake na maendeleo mikusanyiko, na ukienda huko utamkuta mwanaume kawakusanya. Na ndio maana mimi nasema kuna wanaume wanatusaliti. Kikundi cha wanawake polisi kinaitwa kikundi cha maendeleo, lakini cha wanaume wanakiita cha wavuta bange. Tena watafanywa fujo na wanaume wenzao walioko kwenye ajira ya ukamataji.
Karibu.
Asante za hapa.
Ah, nzuri. Shughuli.
Abe!
Hebu njoo na mkeka.
Hapana, mimi sio mkaaji. Nimekuja tu hapa kumuuliza wewe mwanao kaja.
Nani tena?
Shata.
Ah, hakuja.
Huyu mtoto mbona ananichanganya jamani? Tangu jana nyumbani hajarudi. Nimemuuliza dadake kasema hata kwa mwalimu hakwenda.
Nani?
Shata.
Huyu mtoto bale yake naona inampeleka pabaya.
Umekutana na mama?
Aku.
Mwenzio alikuwa anakutafuta. Naona siku hizi umepamba moto.
Sasa ikaenda kunitafutia wapi?
Hivi mazuluba yote alionikuta mimi dada yako, lakini bado tu ujifunzi.
Nilijisahau ndo maana.
Hebu nitokee hapa, utajua mwenyewe na mama yako.
Kulikoni? Mbona hadi unataka kujikwaa kwa kuongea peke yako?
Namtafuta Shata.
Shata ndio unamtafuta hivyo hadi unaosha mikono? Mwanao kashauonja utamu wa muhogo. Unadhani atarudi tena kunyonya maziwa? Asubutu.
Kuona niambiaje na wewe?
Mimi ninachokwambia, nenda kamwangalie kwa rafiki yake Taifa au kwa Kijola.
Uko kwa Taifa ndo nimetoka na Kijola iko hapo kwa Taifa. Na jana wamesema wamemwacha kwenye mkinda.
Ah. Hapo cha kufanya, ngoja nikamuulize kwa Peningo. Sababu yule jamaa tangu apate ujuzi wa kupiga goma kubwa kashawala wengi hapa kijijini. Na ninavyomjua mwanao anavyopenda sifa, kashaliwa.
Kulikoni tena? Mbona usafiri umeacha?
Ah, baskeli inanisumbua kidogo. Hapa nakwenda kumtafuta Shata, tangu jana haonekani.
Shata ana ukaribu sana na Suruali, pengine kwa sababu ya mfanano wa rika.
Hapana, itakuwa huyu kijana anamharibu binti yangu.
Wewe umejuaje? Pengine Shata ndo anamharibu suruali.
Sio kweli.
Suruali. Suruali. Suruali.
Oa vipi?
Njoo kuna msala.
Subiri nakuja.
Kama kawaida, kichaki tukutane kwenye kikao cha wanawake kijijini. Kina mama, kina mama, kama kawaida
Unataka niongee na nini? Shanzi wewe. Ni mtu gani usiosikia kila siku naongea na wewe? Una nini wewe? Eh? Una nini wewe? Yuko ushenzi. Bado kondoo mkubwa wewe. Kitu gani kinachokukosesha subira mpaka ukalala huko hasa kitu gani wewe? Eh? Unataka ngolo jujuka ya makuti kitu gani hasa? Mpumbavu mzako wewe. Shenzi. Tunakosa usingizi kila siku kwa ajili yako mbwa wewe.
tukutane kwa mwalimu ili tupate elimu. Wanawake,
Shikamoo.
Tazama sura lake. Namtaka Shata.
Hayupo.
Usinitanie, mimi sio mtani wako. Nenda kamtoe. Kamtoe. Unielewi? Unaona mimi video? Usinitafute aloni nakwambia.
Shata humo ndani hayupo ba mdogo.
nye vipi? Mbio mbio kama kuku anataka kupandwa. Ah! Wanawake pamoja na vitimbi vyenu bado mnahitajika kwa mkemia mkuu kuhusu swala lenu. Wanawake, kina mama, leo kama kawaida yetu tukutane kwa mwalimu tukapate elimu.
Shata, kwa nini unalia?
Mama ameniadhibu sababu jana sijarudi.
Kwa kufanya hivyo nadhani mama yako ana wivu na wewe? Au unafikiri mama yako anakufuatilia? Mama yako ni mtu sahihi upande wako, isipokuwa anakuonya ili usipite katika njia mbaya, sababu yeye anajua matokeo yake.
Kufanya makusudi, nilipitiwa tu.
Na yeye hakukuadhibu kwa kuwa haujarudi, isipokuwa anakuadhibu sababu unapitiwa pasipo kukomaa kiakili.
Hey, hey. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane, maneno yenye tija muyaweke kichwani, pumba ruksa chuja muziweke pembeni. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane. Ndoa ni mali yako, baraka za Mungu wako, ikikutoka mikononi mwako, huo ni ujinga wako. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane. Kisangu sitie karanga, ukawapende madui zako, uijue siri ya kitanda, we mwari usipite na zako. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali wangu, naomba tusikilizane. Wali wangu, ukweli tu tuambiane. Wali